Yesu uzima. Baba, yeye ni mfalme, Bwana wa uzima, Baba. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Wa milele, wa milele, wa uzima, wa milele, wa milele. Yesu ni wa uzima, wa milele, wa uzima, wa milele, uzima, Baba ni wa uzima, wa milele, uzima, Yesu ni wa uzima, wa milele, Baba, wa uzima, wa milele, uzima, Baba ni wa uzima, wa uzima, Yesu ni wa uzima, wa uzima, Baba ni wa uzima. Cheza, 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 cheza. Twende, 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 twende. Shout Jesus! Ah, sijasikia bado, sijasikia bado. Nataka tuite jina la Yesu. Ukiita jina la Yesu, mapepo wanayumba yumba, mapepo wanakimbia kabisa. Unataka tuhamishe kila jumba zote katika uwanja huu. Nataka tuite jina la Yesu, liteketeze, liteketeze. Haleluya! Jesus!
Haya, peperusha mikono yako tu namna hii. Peperusha mikono kwa uhai, rusha tu mikono. Hata wale ambao wako mahali kule, unaweza ukapeperusha mikono yako tu. Twende, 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 twende. Peperusha mikono yako, peperusha mikono yako, peperusha tu. Sioni mtu akipeperusha mikono. Yule apeperushi mikono, jirani yake ni mchawi. Yule ambaye hapeperushi mikono, babu yake ni mchawi. Peperusha mikono yako. Babu yako si shetani, wala rafiki yako si mchawi. Rusha tu mikono. Twende, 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 twende. Inua juu, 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 Ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu, ijulikane,
Ijulikane kwamba
ijulikane. Kuna nguvu za uchawi zinachomeka sasa hivi, kwamba upo Yesu, Yesu. Eliya. Ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo Baba Mungu, ijulikane,
Ijulikane kwamba
ijulikane wa Eliya, ijulikane kwamba upo
Mungu wa Eliya.
Kama zamani za Eliya, moto wa Mungu toka mbinguni, ijulikane, ijulikane,
Ijulikane kwamba upo Mungu
ijulikane wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu, ijulikane,
wa Ijulikane kwamba
ijulikane wa Eliya, ijulikane kwamba upo
Mungu na Mungu wa Eliya.
Ijulikane,
Ijulikane kwamba
ijulikane Yesu wa Eliya,
Mungu na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Ijulikane,
Ijulikane kwamba Mungu
ijulikane Yesu wa Eliya,
na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Inua mikono yako juu juu. Bwana Yesu unaishi na kutawala, mfalme wa wafalme, mwenye enzi na mamlaka, usiyeshindwa milele, uliyeumba na kuweza kuumbwa. Jioni ya leo hakuna kama wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu wa kipekee. Bwana Yesu, mahali hapa nachukua uweza na mamlaka yako Mwenyezi Mungu, uweza na mamlaka yako, uweza na mamlaka yako, nikiteketeza kila falme zote za giza, nikichoma kila uchawi wa kila aina, nikichoma kila wakuu wa uchawi, nikichoma kila wakuu wa anga, nikiteremsha chini kila anga ambayo imeinuliwa, kila mnara. Ninatangaza msako wa damu ya Yesu, natangaza msako wa damu ya Yesu, natangaza msako wa damu ya Yesu, natangaza msako wa damu ya Yesu. Kila guruneti la kiuchawi lipigwe na nguvu za Mungu, kila guruneti ya kiuchawi, kila kitu ambacho kimezikwa kichomeke kwa damu ya Yesu, na kiteketeza kwa damu ya Yesu, na kichomeke kwa damu ya Yesu. Back to sender. Toka na uende haraka kabla uvamiwe. Anza kwenda. Malaika wa Mungu watande, jeshi la malaika wa vita, jeshi la malaika wa vita, vita zipiganiwe, vita zipiganiwe, vita zipiganiwe. Ikiwa mchawi una nguvu zaidi ya Yesu, tukuone sasa. Ikiwa una nguvu zaidi ya Mungu aliye hai, vunja vunja mifupa yako yote, vunja vunja madhabahu yako ya uchawi, hiyo nyungu yako yote ya uchawi ipigwe. Tuma moto mahali hapo, tuma moto mahali hapo, tuma moto wa damu ya Yesu, moto, moto, moto. Hizo mbawa zenu ambazo mmetumia nazo kujilia mahali hapa zichomeke moto, zichomeke moto, zichomeke moto. Tetemeshwa, tetemeshwa, moto utetemeshe, moto uteketeze, moto uvunje vunje huo mkoba wa kiuchawi, na huo uteo wenu upigwe kwa moto, huo uteo wenu upigwe kwa moto, pigwa kwa moto na uende, pigwa kwa moto na uende, pigwa kwa moto na uende, chomekeni na mwende, chomekeni na mwende, pamoja na uchawi wenu, chomekeni na mwende, pamoja na uchawi wenu, uchomeke uchawi, chomeka na uende. Ni nani usimame mbele za Mungu? Unani usimame mbele za Mungu? Chochote mekizika chini kwa damu ya Yesu. Nateremsha chini mamlaka yenu yote, pigo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na wakusanya nyote katika jina la Yesu. Chini. Natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa mwili, damu, roho na nyama. Funguliweni. Tolewa wewe roho, upeperushwe na kisulisuli, upeperushwe na kisulisuli, huo upepo kutupe kuzimu. Hiyo njia ambayo umekuja nayo usiregeshwe na njia hiyo, ubebwe na nguvu za Mungu mpaka kuzimu. Hiyo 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 hiyo, katika jina la Yesu. Chini, I set you free. Amkeni, piga Yesu makofi. Mwambie mwenzako hakuna silaha itakayotupwa mbele za Mungu ipate ushindi. Hakuna. Nguvu za Mungu zinayeyusha milima, zinavunja vunja, ziliangusha wafalme. Kuna mfalme alipigwa akili yake kageuzwa, akatafuna nyasi miaka 7, maana alijigamba mbele za Mungu aliumba. Mchawi ni nani ambaye hata Mungu akataka roho yako wafa na tunakuzika? Ukiwa na nguvu ungetengeneza mtu akawa hai, tukakujua mchawi kweli. Hizo silaha zenu nimeziharibu zote, hazina mamlaka. Na usiku wa leo natangaza hakuna atakayeruka. Mchawi akiruka chini, mchawi atakayeruka usiku wa leo pigwa na giza. Hiyo anga yenu ikamatwe, pigwa na giza. Uteo wenu uchomeke. Atakayeruka kwa anga, uteo wake uchomeke, mbawa zake zipigwe. Anayejigeuza umbwa, anayejigeuza paka, abaki akiwa paka, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Akiwa alikuroga mwisho leo, akiwa na kufanya ulali usiku usiku, leo enda kulala, maana kama vita imefinikwa na damu ya Yesu. Kuna wingu limefinika mji huu, kuna wingu limefinika mtu hapa. Ufatwe hapo ulipo, ufatwe, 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 ufatwe. Moto zingine mpaka mkija mkose kuona, mregeshwe. Walazeni hapo nihubiri neno la Mungu. Nikimaliza kuhubiri washafunguliwa wote. Huyu anaenda, acha aende. Atembea na wende kabla ujiliwe. Nimekuaibisha. Wafungeni mwalaze hapo, nihubiri neno la Mungu kwa dakika kidogo. Maliza kuhubiri, hizo kazi zao zimeisha zote, watafunguliwa tu. Fungua nami kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26, taanza mstari wa kwanza, atasoma maandiko marefu kiasi tu. Navyoendelea kusoma neno la Mungu litakata nafsi, roho zitagawanywa tu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara. Kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Abrahamu alisikia sauti yangu na kuyahifadhi maagizo yangu
Na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni dada yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wake, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa akikaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka akicheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yamkini huyu ni mkeo, mbone ulisema ni dada yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini uliotutendea? Abimeleki akasema, ni nini uliotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe atauawa. Mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara 100 zaidi. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu zaidi, kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali nyingi, kondoo, mali na ng'ombe, na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza udongo. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu kutuliko, una nguvu sana kutuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu baba yake, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Abrahamu. Asifiwe Yesu. Leo ni siku ya pili katika mahali hapa. Jana nikatoa ushauri na leo nataka niongee habari za Isaka mwana wa Ibrahimu, ambaye nitamsimulia kulingana na jinsi neno la Mungu ambavyo limeweza kumweleza. Isaka kama tunavyomsoma kwa maandiko, alikuwa ni mwana wa Ibrahimu. Alikuwa ni mwana wa Ibrahimu. Alikuwa ni mwana wa Ibrahimu. Na Mungu alikuwa amembariki Ibrahimu. Alikuwa amempa baraka na akabadili jina lake na akamwahidi kumbariki ya kwamba watoto wake watakuwa kama nyota. Maana ya nyota ni kwamba hawatakuwa watu wadogo, watakuwa watu wakubwa. Na baraka zile zilienda na Ibrahimu mpaka alipotoka duniani akafa. Wakati mmoja, kama nilivyosoma ya kwamba ikatokea njaa. Ile njaa ilikuwa ni kubwa mno, ambayo Isaka alikuwa anataabika akiuliza, je, nitafanyaje? Lakini usiku huo huo Mungu wa babake Ibrahimu akamtokea Isaka akamwambia, usitoke katika nchi hii, maana hiyo nchi ilikuwa iko na njaa. Sasa Isaka yataka kuondoka kwa sababu ya njaa, akatafuta atakavyoweza kujikimu kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku Mungu wa Ibrahimu akamwambia kwamba usitoke, maana nitakubariki kwenye nchi hii hii. Asifiwe Yesu. Akaambiwa usitoke. Yesu makofi, maana mmoja amekombolewa huyu.
Amen.
Amefunguliwa. Nimesema nikimaliza kuhubiri atakuwa ashakufunguliwa.
Amen.
Mungu akamwambia usitoke, kaa hapa hapa, maana kiapo kile ambacho nilimwapia baba yako Ibrahimu, hicho hicho ndicho nitaweza kukitimiza kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu wa babake Ibrahimu ambaye anamtokea Isaka, yani madhabahu ya baba inamtokea mwana, inamwambia usitoke, kile kiapo ambacho niliapa na babako nitakitekeleza pia kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo akakaa pale, na alipoendelea kukaa pale, Abimeleki akaweza kutazama ile nchi na wale wa Abimeleki, maana ilikuwa ni ugenini mahali pale. Akaona, akatazama, mke wangu huyu ni mrembo, hapa nikijaribu kusema ni mke wangu, kwisha, watu wanaweza wakanipiga. Heri niitwe shemegi lakini nisipigwe. Asifiwe Yesu. Maana ni kawaida ya wanaume, ukijua kwamba hapa huyu
Ana mke wangu ni mrembo na mahali kuna mauaji, inabidi unatumia hekima. Akasema huyu ni dada, huyu ni ndugu yangu, yani ni dadangu, ili angalau uitwe shemegi, maana shemegi hapigwi. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sasa ikabidi akatumia hekima ile, lakini baadaye Abimeleki akachungulia kwa dirisha, akawaona wanacheza cheza, akajua ule mchezo ule si wa mtu na rafiki yake, ni wa mtu na mke wake. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Akamuita akamwambia, njoo, mbona mtu huyu nimekuona ukicheza naye, mbona ni mkeo? Akasema, bwana wangu, niliogopa, maana nimeona nikisema hivi nitakufa. Abimeleki akasema, je, kama mtu mmoja angejaribu kulala na yeye, si ungetutia kwenye hatia? Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini Abimeleki akatangaza, akatoa amri ya kwamba yeyote atakayemgusa huyu Rebeka atauawa. Akawa yuko salama kwa kauli ya mfalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila katika hayo yote, kumbuka Isaka yuko Gerari akiwa ananing'inia baraka za babake Ibrahimu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Akajaribu kupanda mahali pale ili aone ile nyota ya babake Ibrahimu ikiwa itafanyika nini. Alipopanda pale, maandiko yanasema kwamba akavuna.
Yes.
Sema akavuna.
Akavuna.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yaani mikono ikawa na baraka, akavuna na akapata mali. Maandiko yanasema alinawiri, akawa mtu mkubwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Abimeleki akaona kwa macho, akamtazama huyu mtu vile ambavyo anapanda maisha, hatua baada ya hatua, anagusa vitu kidogo, mambo yanafunguka. Akakosa kuelewa kwamba ako na nyota ya Ibrahimu.
Yes.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Akakosa kuelewa jambo hilo. Maandiko yanasema Isaka akawa mtu mkubwa. Sasa alipokuwa mtu mkubwa, mali anazo, mafanikio yanaonekana kwa macho. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ng'ombe anazo na mifugo anayo, watumwa ako nao katika nchi fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema yule Abimeleki akamtazama, wakati alipoona amenawiri, akajua mtu huyu ambaye ananawiri hivi kuna kitu ambacho si cha kawaida ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamfuata kwa roho ambayo hakuelewa Isaka, lakini alitamka maneno akamwambia, ondoka hapa kwetu, maana wewe ni mtu mkubwa kutuliko sisi. Piga Yesu makofi, mwingine amefunguliwa.
Yes.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Akaambiwa ondoka. Isaka akaondoka, akaenda akapanda kwenye Gerari, akatulia hapo. Maandiko yanasema hata alipoondoka, maana walimfukuza akaondoka, wakidhani ya kwamba vile ambavyo amemfukuza basi kule kuendelea pengine ataenda panda pale mahali asiendelee, lakini alipoendelea mahali ndipo alizidi kunawiri.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Akakosa kuelewa bado, akajua nikimfukuza mtu huyu kwisha, lakini kumbe ilikuwa ufanisi wake uko katika kile ambacho amebeba.
Yes.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini Isaka akaenda akakaa mahali akazidi kurudi, ili akaweza kuchimbua visima vya babake, watu wakamuhusudu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wangu hapa nataka kuongea mahali hapa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nataka niongee kuhusu jinsi ambavyo maisha ya Isaka yalikuja akabadilika, akafukuzwa. Kilichomwacha afukuzwe ni kwamba walimtazama katika roho wakamwona huyu ni mtu mkubwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimwona huyu ni mtu mkubwa, na namba 2 ni kwamba waliona vile ambavyo amenawiri, wakasikia wivu.
Yes.
Naongea na mtu jioni ya leo, mambo haya yanafanyika mpaka leo.
Yes.
Kuna mtu anakosa kuelewa maisha yake yaliharibika siku fulani, mpaka leo hayajawahi funguka.
Yes.
Na wakati ule kabla iharibike alikuwa anaishi vizuri.
Yes.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Alikuwa anaishi vizuri, alikuwa mikono yake imebarikiwa, lakini ghafla maisha yake yakaja kuharibika. Leo anakosa jibu, anahangaika akisema kuliendaje? Alikuwa anasaidia watu kwa familia yao, lakini anakosa kuelewa kuliendaje.
Yes.
Ninaongea na Isaka ambaye alikuwa kuna kitu ndani yake, na mtu mmoja anaitwa Abimeleki akawa amekiona. Naongea na yule adui yako ambaye aliharibu maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu, kile ambacho kimeharibu maisha yako, kuna watu wanaitwa wataalamu ambao husoma nyota za watu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna wataalamu hutazama mtu ambao leo hii tunasema kwamba ni wale watu wanaitwaje, masaidi. Anaweza akakuchunguza vizuri hivi, wakati kama wanafanya msako wachunguze nani mwizi, wanatazama sura yako, wanakuchunguza na ile behavior yako, wanakujua, wanakususpect.
Wanakuchukua naekwa ndani. Ukisikia mtu amekuwa suspected ni kwamba wamemchunguza wakamwona mambo yake, hapana, anastahili kwenda kuwekwa ndani ajibu maswali kadhaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mwanadamu anaweza kuchunguza hivyo hivyo ilivyo pia hata wale wataalamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema wanaitwa wapambanuzi wa nyota, wanatazama mtu hivi hivyo. Maisha ya mwanadamu yakiwa yameanza vizuri, alafu ghafla amebadilika, ni kwamba wakati akiwa vizuri kuna watu walikuwa wanamuona.
Yes.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakati ukiwa unafanikiwa, wakati ule ambao ulikuwa unafanikiwa, maisha yako yanaenda vizuri, kuna watu walikuwa wanakuona, na hao watu, dunia hii tunapitia katikati ya maadui, wengine tunawaona, wengine hatuwaoni, wengine wanatuchekea vizuri hey, lakini kumbe ndani amekuona ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo naongea na mtu ambaye maisha yake alikuja akabadilika ghafla, akaanza kushuka chini, biashara yake ikaanza kuharibika, na alikuwa anauza vizuri. Kumbe watu waliona huyu mama ana biashara, ana nyota ya biashara, wakaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Mathayo kinaongea wakati kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Maandiko nasema kwamba kuna watu walikuwa wamekaa mahali na punde punde tu Yesu alipozaliwa kukawa na nyota kubwa sana kule mbinguni.
Yes.
Wakaona ile nyota, walipoona ile nyota wakaisoma, wakaitafsiria, wakasema ile nyota ni ya mfalme wa Wayahudi.
Yes. Ya mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivi ndivyo ilivyo katika maishani mwa mtu. Ikiwa uko vile ulivyo, kuna watu wanakusoma. Ndio maana Abimeleki akamtazama Isaka akamwambia, ondoka hapa kwetu, maana wewe ni mtu mkubwa kutuliko sisi. Wivu, na huo wivu ndio umeacha mpaka kuna mtu leo amerogwa, maisha yake haiendelee.
Yeah.
Huo wivu ndio umeacha familia ya mtu leo haiendelei.
Yes.
Aliangalia watoto wake wote hawashiki shuleni, lakini alipochunguza nyumba ya jirani watoto wake wanasoma vizuri, akaona nifanyeje hapa, nabadilisha nyota za watu. Akachukua akili ya watoto wake akarushia wale watoto wa jirani, akampatia mtoto yule wake roho nzuri. Sasa anasoma shuleni, anashika vizuri. Mambo haya yapo na ya hai yanafanyika.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine aliona huyu mtu anapendwa hapa kazini na kibali, wakakutazama vizuri, umekosa kuelewa ni kwa nini nilifutwa kazi. Kumbe hapo kazini watu waliona huyu bwana na kibali cha kuwa manager, wakatazama una kibali. Walipotazama ya kwamba una kibali, hapo hapo wakaenda siri fiche, wakabadili nyota yako ya kuwa manager. Leo hii umeachwa kibarua mpaka mwisho, umekataliwa, umefutwa kazi, unaelewa nini kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu walichunguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Jana nikawa naongea na mtu fulani mahali fulani, akawa anaeleza, anasema ya kwamba baba, maisha yetu sioni, sielewi yanaendaje, sielewi kama yanaendaje. Hapa kuna raha kwa ndoa ni shida. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa ndoa ni shida, sijui kuliendaje. Nikauliza pale mwanzo mlikuwa mnaendaje pale mwanzo? Akasema hey, pale mwanzo tulikuwa tunakaa vizuri dukani, tulikuwa tunaenda sote, huyo mume wangu tulikuwa tunaenda sote dukani, kama ni kuchota maji tulikuwa tunachota na yeye, kama ni kwenda kibandani kwa mboga, hata ilikuwa ni karibu, ananiambia twende, wanaenenda wote. Anasema kama ni nguo alikuwa tunashona nguo za kala moja.
Sare.
Nikamuuliza na hivi leo kunaendaje? Akanambia leo hii ikiwa tutafaulu kwenda sote njia moja, mmoja anakaa kule kwenye Kilifi, mmoja huko huko, wanaenda mtu na mkewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema leo hii kama ni raha, naweza pata amani kwa siku mbili tu ndani ya wiki mbili. Wakati akiongea hivyo, nikamwambia kuna kitu kiling'olewa kwa maisha yenu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamwambia kuna kitu kiling'olewa. Ndoa ni roho. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ni roho. Pasipo roho unashindwa kubeba mwenzako ule udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu ni roho. Pasipo kupata roho unashindwa kubeba, unaachilia mtu. Nikamwambia hiyo ndio ilifanyika kwa maisha yenu, lakini leo mambo yanaenda kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipoomba pale, yule ndugu anakaa mtu mwingine tofauti. Baada ya kuomba pale akaanza kulipuka. Alipolipuka ile roho ikamwachilia, alimkumbatia mkewe vizuri hivi.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na hivi ndivyo ambavyo inatendeka. Unaona mama na bwanake wanapendana vizuri, lakini watu wanatazama, wanajua yule anapendana na bwanake, wanaanza kuangalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona unaanza kujenga tu nyumba yako vizuri, vile umeanza kujenga tu, maisha inabadilishwa, pesa kwako inakuwa haishiki mikononi, mikono imekuwa ni kama stress pass tu hapo. Pesa zikija unazichukua unazipeleka. Tangu uanze kujenga, maisha ikabadilika, kwa sababu watu waliona huyu mtu atatutatiza. Haianzi wewe, ilikuwa na Isaka. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna mtu mpaka leo anasema kutoka nifutwe kazi, sijapata kazi mpaka leo, kwa sababu watu walichukua roho ya kufanikiwa kwa maisha yako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna mtu mpaka leo anasema mimi tangu nipeleke hii chichombo sijafanikiwa, kwa sababu watu waliona una neema ya kufanikiwa. Maandiko yanasema kwamba Abimeleki alimtazama Isaki akamwambia ondoka hapa kwetu, na kuna mtu ashafukuzwa kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ashafukuzwa kwao, anakosa kuelewa ni nini. Kuna mtu amehangaika hivi leo, maisha hayafanikiwi, lakini anajiuliza usiku na mchana, miaka inaenda, nitafanikiwa lini? Mwanangu, hakuna mwingine anayeweza kuregesha maisha ya mtu akayafungua kama Yesu. Njoo kwa Yesu na maisha yako itabadilika tu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hakuna mtu aliyepitia maisha magumu kama na madeni. Hujawahi kuwa na madeni kama yangu kabla nimjue Yesu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Baada ya kupona hali mbaya ya tumbo, baada ya kupona maisha yangu kwa tumbo, hapo hapo nilipoponya kwenye ndoa, sikuwahi ona amani kwa miaka fulani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nikaishi maisha ya madeni. Uzuri mamangu mzazi yuko hapa. Mimi ndio nilikuwa natembea kwa merry-go-round ya madeni hapa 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 hapa. Kwa mwezi nadaiwa 62,000. Mshahara ni 13,000. Sasa ni mshahara niende nikalipe yule nikope tena, alafu nikalipe mwingine nikope tena, yaani ni chain iko hivi. Sasa nilikuwa naishi maisha ya kuriski, yaani siku moja yule mmoja asinikopeshe, si unaona inakuwa ni kibarua hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikatembea katika njia hiyo, nikatembea katika anga hiyo, nikitembea ukiwa ulikuwa na macho vizuri ukinitazama, ulikuwa unajua kwamba huyu bwana hatembei peke yake, amepasuliwa pande viwili, maana akili zinahangaika. Nikaenda kwa wazazi wangu nikiwauliza, na niuliza we halani we maisha gani? We halani wewe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Yaani wazazi hawaoni kama mtu huyu alitoka huku. Yaani mzazi anasema hii si damu yangu hii. Hebu tazama mtu hapo, mpatie mtu hi-fi. Patia mtu hi-fi hapo. Muulize wewe ulifanana na nani? Hayo maisha umeua, wewe hala hiyo wewe.
We halaniwe.
Pale kwa boda boda muulize huyo mwenzako. Nyinyi ni rafiki zangu. Muulize mwenzio, wewe halani wewe.
We halaniwe.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mamangu ananiuliza wewe halani wewe. Roho ikaanza kuungua. Wakati waliponiona nimesinywa, nimekunja uso, nataka kulia, wakaanza kuinuka. Mimi nitatoa shilingi 5,000. Yule mkubwa ndugu yangu, tatoa shilingi 5,000 tukupatie. Hili jamani ilikuwa nadaiwa 63,000. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa mwezi. Sijui kama unaona vipi hapo. Si hapo tunatembea moja lakini tuko wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natembea moja lakini tuko wanne. Akili zinanga, gomba akili zinanga.
Akili zinanga.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini hapo mmoja akasema atatoa 5,000, mwingine akatoa akasema atatoa 5,000, mwingine akasema mimi nitamsimamia mawili. Hey. Sema hey. Asifiwe Yesu.
Amen.
Moyo kidogo ukajaribu kuwa na amani nikisubiri kutatoka kitu. Hawakutoa hata mmoja. Wote wakaingia mitini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu, unaweza ukageukiwa mpaka na familia yako wakakugeukia kwa sababu ya maisha. Asifiwe Yesu. Kwa sababu ya maisha ambayo unapitia, jamii zenu wakawa wakiweka meeting hawakuiti, maana anamanya kuna kitu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Muulize mwenzako hapo, ni wewe ama ni mwingine?
Ni wewe ama ni mwingine?
Muulize tena, yule anaongelewa ni wewe mwingine?
Ni wewe ama ni mwingine?
Grupu za WhatsApp zinatengenezwa, watu wafanye michango, namba yangu haiweki kwa grupu, maana anajua yule mtu beni sina. Asifiwe Yesu.
Amen. Kana jitu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini nikawa nateseka, nahangaika, nitafanyaje? Maisha haya. Katika hali hiyo hiyo, maisha haviwi.
Roho moja ya kubeti kaniingia. Kwi, kaanza kubeti sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo pesa hakuna, imebaki ile ya kwenda kununua tomato ya shilingi 50, inawekwa kwa SportPesa. Fu. Alafu unaweka beti za shilingi 10 10. Fu. Beti 5. Alafu kila beti inaweka timu 32. Alafu nakuja pale kwa nyumba natulia vizuri pale, namwangalia mama pale. Ninakuwa na raha vizuri maana nimeona game mbili. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nimeona game mbili zimeingiliana, naanza kuwa na raha kidogo. Natulia maana najua kuna pesa inakuja. Ghafla naona redi. Beti zimekufa. Mudi inabadilika kwa nyumba. Mama akifanya kitu kidogo namleta juu gear number 5. Kumbe ni beti zimekufa. Hiyo Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Yeah.
Hiyo anga pia tulitembea.
Amen. Amen.
Na tulipotembea kwenye anga hiyo bado haikuleta mafanikio.
Amen.
Lakini siku moja, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku moja nikaja nikaketi chini, nikaanza kusema kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Nikaanza kumtafuta Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomtafuta Mungu aliye hai siku moja nikalala kwenye ndoto, nikatokewa na mtu mweupe. Akaja akaniambia, mwanangu, unaona nini hapa? Nikamwambia ninaona raba mbili, moja ya kitambo, moja mpya. Akaniuliza ni gani ambayo inafuta vizuri? Nikamwambia hii mpya ndo ni nzuri, inafuta vizuri. Akaniambia chukua hii mpya, itafuta historia ya maisha yako. Nikapokea, nikaamka.
Amen. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen. Amen.
Nilipoamka tu baada ya majuma matatu nikaona rira rao hangara kuja wari nomena rinauka pole pole. Piga Yesu makofi.
Amen.
Yaani mimi ndo nilikuwa na karanga omena bila mafuta. Mpaka nikawekewa meeting kwa nyumba na mbona haribu harufu.
Hewa.
Mwenye nyumba akaletwa hapa. Huyu bwana anaharibu hewa hapa. Unajua vile omena ukikaranga bila mafuta, unajua vile huwa wanabidiza. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nikawekewa meeting hapo. Lakini nasema nyinyi hamjui kile nakipitia. Mwambie mwenzako unapitia nini hapo?
Unapitia nini hapo?
Muze munzie baho kwenzi kumuzamaniwe.
Unachirani howe.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mambo kwa kangana mbele ndani kwa angani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku moja baada ya kupata raba tu, nikaanza kuona mambo yanabadilika. Nikaanza kuona mambo yanabadilika.
Amen.
Kumbe kuna neema ambayo inaweza kukufunika.
Amen.
Akaanza kuondoka na kibali kikarudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna neema. Jioni ya leo nasema ya kwamba kuna neema Mungu anaweza kukufunika na hiyo neema ukaishi maisha tofauti na watu wakakuheshimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hivyo jioni ya leo uende kawa umetazama maisha yako uelewi yanaendaje. Umetazama uelewi yanaendaje. Umeng'ang'ana biashara umefungua, lakini wachawi wakaiua. Maana walikusoma wakajua unaweza ukazidi hapa.
Amen.
Mwanangu, kuna watu utazama maisha yako, kuna watu utazama kazi yako, kuna watu utazama maendeleo yako, kuna watu kusoma na wengine hata kabla ya kusoma unawaambia wewe mwenyewe mipango yako, na baada ya kuambia tu unajipata kile unachokifanya viwi tangu uambie mipango yako mtu fulani.
Wako.
Amen.
Leo nimekuletea njema.
Yes.
Leo nimekuletea habari njema.
Yes.
Nimekuletea raba inayofuta historia ya mtu.
Yes.
Nimekuletea raba ambayo inafuta maisha yako.
Yes.
Nimekuletea raba ambayo itakupa neema ya kwamba hayo maisha hayatabaki vile yalivyo.
Yes. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Simama na miguu yako. Wewe si mtu hivi hivi na wakakuzima maisha yako. Watu wakikutazama wanakuona mtu mzuri, lakini uzuri wako kwa matendo hauonekani, maana walikuzima. Narejelea tena kama jana. Hii ni ofa hii.
Hii ni ofa.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hii ni ofa hii.
Ni ofa hii.
Usije ukaja ukitafuta siku ukaikosa. Njoo Yesu abadilishe maisha yako.
Amen.
Ofa hii.
Narejelea tena kwa vijana wa mama na wazee popote panapofika sauti hii. Hii ni ofa.
Hii ni ofa kwa mwavitswa.
Sema hii ni ofa.
Hii ni ofa.
Imeletwa kwa ajili ya mtu.
Imeletwa kwa ajili ya mtu.
Umesoma na wenzako, mmetoka shuleni kitambo, lakini unapokutana na wao, wao wako juu, maisha yako yako vile yalivyo. Narejelea tena, hii ni ofa hii.
Hii ni ofa.
Njoo ubebe neema.
Njoo.
Maisha yako yafunguke.
Njoo.
Siku zinaenda, miaka inaenda, haina reverse.
Njoo. Njoo.
Kinachokusubiri mbele yako ni tofauti. Huenda ukawa umeoa ama umeolewa. Kunayo harusi umepita ya kwanza ambayo ni ya kuzaliwa, na harusi ya pili unaning'inia leo ambayo umeoa tayari. Kumbuka iliyobaki ni harusi ambayo hutaiona kwa macho yako. Utakuwa umelazwa kwenye jeneza, sura yako inatuambia vizuri ya kwamba umeenda wapi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Pengine hujanielewa. Ukitaka kujua maiti imeenda jehanamu, tazama sura yake wakati katika roho ghafla tu vile amekufa. Enda ukatazame sura yake, utajua huyu mtu ameenda kuzimu ama ameenda mbinguni. Ile amekata roho hivi, tazama sura yake na kupatia utafiti huo. Na anavyoongea hivi, kuna wengine washaiona mtu amekufa, amekunja uso, amefanya hivi, maana alikuwa anasukumwa aende, hataki, akapigwa tena, akaambiwa enda, matendo yako ya kufuata. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hiyo harusi hutaiona kwa macho. Watu watalia, watakusifu ya kwamba ulikuwa mtu mzuri, na tunajua haukuwa mtu mzuri. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hiyo harusi hautaiona kwa macho. Hii ni ofa, hii inarejelea tena.
Ofa.
Njoo ubebe neema, angalau uone mema maishani mwako kabla ukate roho.
Njoo. Njoo.
Utakuwa hivyo mpaka lini? Njoo, Yesu anakupenda.
Njoo.
Njoo bebe neema, njia zako zikafunguke. Njoo tu. Naita mtu aje tu. Njoo tu. Tangu usubiri ndoa ifunguke, hakuna, haifunguki, ni tabu kila siku. Maana watu waliona hiyo ndoa wakatupia roho, bwanako akabadilika. Leo hii umuelewi. Kwanza biashara, wateja.